Busy, yani uko busy baby, unasimamia vitu vingine.
Sikiliza, ubize wote ambao tunaufanya kwa sababu ya utafutaji. Wewe na ndugu zako na mimi na ndugu zangu. Si unajua muda mwingine inahitajika ubalance, ujue thamani ya mtu jinsi ilivyo.
Mbona najua thamani yako.
Kutokana na hii solution jinsi inavyokwenda, mimi nitamwambia mdogo wako kila kitu.
Oh, oh, migogoro ya kifamilia inauma kila pembe, neno lisio na haki nimefunga kinywa changu kwenye mapenzi yaliyopotea. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kukumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kukumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Kila kitu, vitu vilivyojificha vyote nitaweka wazi.
What? Inakuwaje? Iweje sasa tufike huko? Kwa sababu gani? Kuna haja gani? Eh?
Sikiliza,
Na kuna haja gani hilo jambo wewe kulikasirikia wakati kile kitu tunapanga na tunaongea? Mimi na yeye tunapanga vingapi?
mimi ndo mwanaume, si ndio?
Najua.
Sasa kama wewe, mimi na wewe ni kitu kimoja, tunaishi mwili mmoja, na mimi ndo ikopo ndo kama mwanaume na mimi ndo ni kama mfalme katika hii nini yetu, kasri yetu, si ndivyo? Ya mahusiano. Sasa kwa nini sasa kila kitu unapanga unavyofanya wewe, hela umebaki nazo mwenyewe, afu tena ukiangalia mimi unanichukulia kama ni mtoto mdogo au unanichukulia vipi? Labda mimi ninachokifanya sasa hivi.
Nisikilize kwa subiri, subiri, subiri. Don't panic. Hakuna haja ukasirika kiasi hicho. Kila kitu kiko chini yako. Cha kwangu cha kwako.
Sikiliza, hayo magari ni ya kwako, kila kitu unachokizungumzia wewe hapo ni cha kwako. Umeona? Mimi nataka kitu ambacho sasa mimi nitakuwa na miliki. Pesa sipo.
Pesa zipo baby, mbona unataka kupanic bila sababu za msingi?
Ipo pesa, si ndio? Naomba utie katika akaunti yangu.
Ni jambo la kuzungumza sasa.
Tunazungumza vipi? Siwezi kuzungumza vitu kama hivyo. Tushapanga mambo mengi sana, lakini ndio hivi kinachokuja kutokea. Tia kwenye akaunti yangu.
Hakuna haja ya kufanya hivyo. Oh. Mtoto mdogo huyo mimi hawezi kunisumbua. Yaani kaja mjini juzi tu hata Krismasi tatu ana akanisumbue mimi. Simbila mdogo wangu. Poa, vipi? Uko wapi sasa hivi? Hebu fanya kila unaloliweza. Mimi naye tuonane ndani ya siku mbili hizi. Jitahidi kwa sababu ni muhimu sana. Lazima tuonane, kuna mchongo nikupe tufanye kazi. Poa. Poa. Hamna shida, kila kitu nitaweka sawa. Sawa.
Ah, oh, oh.
Gumbo, nimemfuata mtoto. Eh? Vipi? Una shida gani? Okay. Anyway, mimi hayo matatizo yako hata hayanihusu. Nipatie mtoto mimi niende. Jamani. Gumbo, nipe mtoto bwana, mimi nina haraka.
Mtoto hayupo.
Bwana, hebu acha masiara. Hebu nipe mtoto niende, nina haraka.
Yaani unajua hata nashindwa nikueleze nini yani. Kwa sababu najua itakushangaza kama ilivyonishangaza mimi pia. Mtoto alitoroka.
Yaani unaniambia tu simple like that eti mtoto hayupo, amepotea. Uko serious wewe? Gumbo, ile ni damu ya watu. Ile ni damu ya watu. Naomba mtoto niondoke. Usitaki kunitania kabisa. Ha?
Vipi? Umeniita haraka sana. Bila shaka kuna habari njema. Vipi, umefanikiwa kazi yetu?
Yaani mtu wako ni mshenzi, amenitukana. Yaani amenitukana kiasi kwamba mpaka najiona sifai yani. Mimi hakuniambia mimi najiuza. Yaani nimekuja kumliwaza yeye ananiambia mimi najiuza. Kazi yako mimi nimeshindwa. Nimeshindwa kuifanya. Kama inawezekana ungenipa tu ile hela kidogo mimi niachane naye.
Hivi wewe ni mpumbavu eh? Kwa kukwambia hivyo ndio useme umeshindwa kazi? Kwa nini uongo anachokisema?
Hata kama ni kweli dokta, mimi sijafanyia yote kwa sababu napenda. Inaniuma sana. Pendi hizi tabia, mimi nachukia kuitwa hivyo.
Nisikilize vizuri. Pesa ipo. Uchague wewe. Uifanye kazi ili upate pesa au ikushinde ukose pesa. Ila ninachohitaji ni rafiki yangu awe sawa. Full stop. Nadhani umenielewa.
Dokta. Dokta.
Ni kweli tulifanikiwa kumfunga. Lakini pia kinachonishangaza, lile chimbo hakuna mtu yeyote anayepajua. Maana kila tunayemuingiza mle anakuwa amefungwa macho. Na tunapomtoa kule anakuwa amefungwa macho vile vile. Lakini kitendo cha kutoka tu dakika chache narudi tunakuta kamba na kiti kitupu. Sijui ni spy gani ama ni nani aliyeweza kujua yale mazingira, aliyeweza kufanya mpaka mtoto akaondoka pale.
Unajua huo ni uzembe. Huo ni uzembe wako. Yaani usitaki kunichanganya. Naomba unipatie mtoto. Nipatie mtoto niende. Gumbo, usitaki kuniingiza katika matatizo. Unaelewa kama ile ni damu ya watu? Ile ni damu ya watu baba. Ile ni damu ya watu. Nimekupa wewe. Sasa nilikupa wewe kwa maana gani? Eh? Nilikupa wewe ili iweje? Sasa hivi unaniambia eti kirahisi tu mtoto hayupo. Hivi kweli kweli nakuingia akilini? Ah.
Jema. Sawa Jema. Nadhani tutajaribu kumtafuta na kuna baadhi ya watu nishawatuma mtaani wakamwangalie.
Kama nitapata taarifa zake au kumpata yeye mwenyewe, nitakujuza ili mapema.
Siwezi kukuelewa Gumbo, mimi siwezi kukuelewa. Yaani siwezi kukuelewa kabisa hicho unachoniambia. Hakiniingii kabisa akilini. Yaani unajua kiniingia akilini eh? Sasa sikiliza. Nakupa masaa 24. Nakupa masaa 24. Mtoto wa watu awe amepatikana. Nisikilize, narudia kwa mara ya tatu. Masaa 24 uniletee mtoto. La sivyo sijui nitakachokufanya. Sijui nitakufanya nini.
Migogoro ya kifamilia inauma kila pembe. Neno lisio na haki limefunga kinywa changu. Hivi una mateso kwenye mapenzi yaliyopotea. Je, ni nini kinachobaki zaidi ya mateso na huzuni?
Ya sijui nyungu gani kaleta mapepe hapa. Analeta michezo juu ya michezo. Mchongo tusha state fresh.
Siri ya moyo siweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Afu dakika ya mwisho Manza ananipigia mgenga kibao yani. Sema sio swala.
Je, usaliti wa karibu, maneno ya kisiri, mauaji ya matumaini moyoni mwangu mimi, migogoro na mateso kila siku inavuma. Nimejifunza
Mtoto mzuri, unaitwa nani?
Naitwa Haitham,
Unaishi wapi Haitham?
naishi huku.
Mbona mpaka sasa hivi bado uko hapa?
Kuna watu alinitaka, alikuwa anataka kuniua.
Wakina nani hao mtoto mzuri?
Siwajui, ila tafadhali naomba unisaidie.
Walitaka kukuua? Hem, twende.
wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Hey, hey, wewe mbona watulia uchafu? Ah, jamani. Hebu angalieni jamani, we mtu wenu dada jamani. Mtu anakula na mikono miwili. Kitu gani kaa kilema? Ah, jamani. Ah. Huku walibiana mudi tu, mtu tafute kwa shida uje kukula kwa shida. Mbona hivyo lakini? Ah.
Jamani, ungemwacha kwanza amalize kula ndio muongee. Unamsemanga mtu kama hivyo kitu gani lakini?
Sasa dada wewe ulimuona wapi mtu akala na mikono miwili kaa kilema? Hebu muangalie mtu anavyokula. Sasa tulisha uchafu hapa. Dada wewe mwenyewe hebu muangalie, wewe ulimuona wapi mtu akala na mikono miwili? Ah.
Acha basi. Mdogo wangu, punguza mdomo basi. Mtu unamsemanga mpaka anashindwa kula jamani, kweli? Basi na mimi nizuie kula basi ijulikane moja.
Ah, na kama mkazika dada kwa sababu nimemsema mtu wako wewe nenda tu mimi nitakula, lakini mwenzangu kwa sababu tulia uchafu mimi ni nyamaze, mimi si nyamazi. Haka. Tulia uchafu uchafu tu hapa.
Kumsemanga mtu tangia alivyoanza kweli, binadamu mwenzio huyu ndugu yangu. Mpaka mwenzio analia kweli, kitu gani? Kula, usimsikilize huyo. Kula, kula ndugu yangu, kula. Usilie. Achana naye huyo, kula.
Mdogo wangu, badilika.
Kimya kinazungumuza usiku, moyo umebeba mizigo mingi. Maisha yangu yamekuwa fumbo, sijui nimpe nani siri ya moyo wangu. Nilimwamini bila mashaka, lakini ukweli alinijeruhi. Siri ya moyo, siri, siri ya moyo, siri, siri ya moyo, siri. Maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Kwa wanangu.
Ndio.
Ujue michongo sio mwanangu hata mmoja. Abi mdashi kawaka mwanangu, mdashi kawaka. Kapiga ngenga kibao mwanangu. Alafu mbele za watu kanicholesha mwanangu, yani muonekana mimi kama nothing mwanangu, yani hamna kitu. Lakini hayo yote kumbuka mwanangu, ile chalii mdogo tu, uzembe imefanya nyie wenyewe juu. Mimi niliwaamini, niliwapa kazi, fresh fresh, zingatieni dogo asiondoke, asiondoke. Mimi narudi nimeambia mara wao mmetoka, mmetoka dogo kaondoka. Sasa si michongo ya mieyusho hiyo rafiki yangu.
Yaani mwanangu mimi nashindwa hata kuelewa. Kwa sababu kila mtu tunempeleka pale lazima afike tumemfunga macho. Na akitoka pale hatoki kwa akiwa anaona, lazima atoke akiwa amefungwa macho. Sasa mimi najiuliza alomtoa pale yule dogo ni nani?
Wewe achana na hizo story mwanangu. Hapa mchongo uliopo ni mtoto. Mchongo tumpate mtoto. Hayo maelezo haya hayasaidii chochote wala nini mwanangu. Tutaingia kwenye matatizo mwanangu, afu dakika moja tutapotea. Nawaambieni mwanangu. Msifanye masala mnapotea. Sasa mnashika nipigia ngenga, oh nitawachoma mwanangu, nitawapoteza, nitawapoteza. Dakika mwisho kuja kuona sisi mwanangu hatuna system unajua. Ugaigaiga gai tunaishi. Hatuna system ya aina yoyote. Oya Masudi. Mwanangu jamaa msichukulie masiala ujue.
Oya Gumbo, sikia nikuelekeze kitu. Sawa. Huyu mbavu huyu mieyusho. Yaani huyu mbavu mieyusho. Mimi nimemwacha pale mwanetu, namwambia wewe mbavu, mimi naenda kuchukua mineli pale kwa mama fulani hivi. Alafu wewe nikuache na mtoto. Uwe hapo, mimi narudi simkuti. Mtoto simkuti. Sasa hizi namkuta hapa ananiambia wewe mtoto kapotea. Sasa kama sio mieyusho nini? Nishakwambia mimi kufanya kazi na watu wamelegea legea hivi sio kweli. Huyu mtoto white angeenda nyumbani kupika chakula. Alafu sasa hizi tunakuja kuulizana, tunatukanana hapa kama watoto sasa.
Unajua tu hizi mistake mwanangu na wewe.
Mistake gani? Mistake vipi? Wewe umelegea. Wewe umelegea mwanetu.
Oh, nisikilizeni mwanangu. Uso muda kulaumiana wala nini, si ndio? Cha msingi fanya hivi. Masudi ingia mtaani. Pita mtaa wa pili kule bondeni, wewe pita kule juu, mimi kwa Mr. Juma kule.
Baridi.
Oh, pita zunguka mwanangu, ukipata taarifa yoyote piga simu moja.
Baridi.
Oh, tufanye masiala tunapotea mwanangu. Fanyeni hivyo mwanangu. Yaani kabla ya masaa 24 mwanangu nimepewa, mtoto amepatikana. Kwa mstaki kuniletea mieyusho mwanangu, tutakuja kuzinguana baadaye. Mimi siendi jela kwa sababu ya mambo ya kipumbavu juu.
Sema fresh, mimi natembea, ila huyu mtoto huyu mwelekeze, huyu mtoto analegea sana. Mimi watu kama hao sifanyi nao kazi.
Oh, na upige simu mwanangu eh. Na upige simu. Oya mbavu. Wafanye hivyo mwanangu, sio kuzinguana mwanangu, dakika mwisho mchoresho mistaki mwanangu. Oa. Mtasababisha kimavi hapa afu mtakuja kuniona mimi sio. Ah. Kama washamba washamba rafiki yangu. Mtoto mdogo mwanangu, mbavu zote hizo mnashindwa kumiliki mwanangu, mtoto mdogo. Afu dakika ya mwisho mkiniona oh mawe mawe.
Hivi hii ndio njia sahihi? Ndoa yangu imevunjika, mke wangu naye ameondoka, na mimi nilichobaki nacho ni siri na aibu. Lakini je, hii ndio njia sahihi au naongeza tatizo juu ya tatizo?
Familia inauma kila pembe. Neno lisio na haki limefunga kinywa changu. Hivi una mateso kwenye mapenzi yaliyopotea. Je, ni nini kinachobaki zaidi ya mateso na huzuni? Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Je, usaliti wa karibu, maneno ya kisiri, mauaji ya matumaini moyoni mwangu mimi, migogoro na mateso kila siku inavuma. Nimejifunza kuishi na maumivu ya siri, ya siri, ya siri. Oh, lakini bado moyo unajua kuna mwanga ndani ya giza, japo wivu unapanda, ingawa furaha ndogo itashinda. Siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.